Live.
Tunaendelea na WanawakeLive na sasa tunakupeleka moja kwa moja katika mkoa wa Arusha ambako tulikwenda katika kuangalia uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye sekta ya afya. Na hii ni kutokana na mfumo uliowekwa na serikali yetu wa kuhakikisha kwamba wananchi hasa wa hali ya chini wananufaika na uwekezaji huu ambao umefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo hapa tunaye katibu tawala wa mkoa wa Arusha, tunaye mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia tunaye mratibu wa bima ya afya ya jamii CHF iliyoboreshwa wa mkoa wa Arusha. Wote kwa pamoja wanatupa mikakati na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha wananufaika na uwekezaji kwenye sekta ya afya kupitia serikali yetu ya awamu ya tano.
Naitwa Richard Kwitega, katibu tawala mkoa wa Arusha. Leo hapa tunazungumzia juu ya bima ya afya iliyoboreshwa katika mkoa wetu wa Arusha. Kutokana na waraka namba 1 wa mwaka 2018 ambao ulitaka mikoa yote kuweza kuanzisha mfuko wa bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa kwa lengo la kuweza kutoa huduma kwa jamii na upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wote. Lengo la serikali katika waraka ule ni kuhakikisha 30% ya wananchi wote wanajiunga kwenye mfuko wa bima ya afya ifikapo mwaka 2020. Tulifanya uzinduzi rasmi tarehe 23 mwezi wa 9 2019 kule Karatu. Tukajiwekea malengo kwamba basi inabidi tuhamasishe baada ya uzinduzi, tuhamasishe wananchi wetu ili kufika mwezi Disemba tuwe tumefikia 50% ya wananchi wa nchi wetu, kaya zetu hizi wamejiandikisha kwenye bima ya afya iliyoboreshwa. Mwitikio sasa umeanza kuwa mkubwa, na hasa hasa tukizingatia kasi ya utoaji huduma kwa awamu hii ya tano ambayo huwezi ukalinganisha na awamu hata iliyopita. Sisi kwetu katika mkoa wetu wa Arusha, katika awamu hii tu ya tano tumeweza kukarabati na kujenga karibu vituo vya afya 14, kwa maana kwamba vinatoa huduma za afya na huduma zilizo bora na huduma za kisasa. Ina maana kwa maana uwezo wa kufanya upasuaji, kuweza kutoa hata huduma za mionzi na maabara za kutosha. Sasa hii inavutia wananchi wengi. Vituo hivyo vimesambaa kwenye maeneo yetu, naweza kavitaja, lakini ni maeneo ambayo tunaweza kujikita kuweza kusema tunaweza kutoa huduma kwa urahisi zaidi. Lakini pamoja na hiyo, mkoa wetu katika awamu hii ya tano peke yake umeweza kujenga hospitali 4 za wilaya. Ni kwamba huko nyuma tulikuwa na hospitali 2 tu za wilaya miaka yote tangu uhuru. Lakini katika awamu hii ya tano serikali imeweza na imetuwezesha, tumeweza kujenga hospitali ya wilaya ya Ngorongoro, tumeweza kujenga hospitali ya wilaya ya Longido, jiji la Arusha tunajenga hospitali ya wilaya pamoja na facilities zingine zilizoko katika jiji la Arusha, lakini tuna hospitali yetu inajengwa hapo Njiro. Lakini vile vile wilaya ya Karatu haikuwa na hospitali ya wilaya, ilikuwa na DDH ambayo ilikuwa designated hospital, lakini tunajenga hospitali ya wilaya. Kwa katika awamu hii tu ya tano tunafikia mahali tunasema tunajenga hospitali za wilaya 4 kwa mpigo, na ziko kwenye hali ya kuelekea kukamilika. Huko nyuma iliwahitaji akina mama kusafiri au kusafirishwa kwa umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kujifungua, au wakati mwingine bahati mbaya inakuwa ngumu, hawezi kusafirishwa. Kwa hiyo sasa ni aidha kupoteza maisha yeye au mtoto kwa sababu ya umbali, kutopata huduma. Lakini sasa hivi tayari tumeshaweza kufanya kazi hivyo, pamoja na kuwepo changamoto ya kutoa huduma, kwa maana kwamba wataalamu bado tunahitaji, na tumepokea baadhi ya wataalamu wa afya wanaweza kusaidia ili kusaidia kwenye vituo hivyo. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa ni hali nzuri, vifaa tiba navyo vinapatikana. Bado tuna hilo changamoto, lakini si kubwa sana, tunaendelea, tunapungukiwa wataalamu, lakini tunaendelea kuwapata, wizara inaweza kutupatia. Bado natoa wito kama nilivyosema, Maelekezo yametolewa hata jana kwenye kikao, tulikuwa na kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa kwamba tuendelee kuhamasisha na kuwajulisha wananchi wetu nini bima ya afya iliyoboreshwa, wajue na waweze kuitambua na wajue kwamba ukipata bima ya afya, kadi ya bima ya afya iliyoboreshwa, utaweza kutibiwa wewe na wategemezi wako karibu watu 6 kwenye familia. Lakini upana wa kupata mafao na huduma yanatokea kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ndani ya mkoa wetu hapa. Mradi ukionyesha bima yako unaweza ukapewa huduma. Huko nyuma tulikuwa na wigo mpana, tulikuwa tunachanga shilingi 10,000, lakini huduma inatolewa kwenye kituo cha afya kilichoko karibu tu basi. Ukienda sehemu nyingine huwezi kusaidiwa. Lakini bima ya afya iliyoboreshwa coverage yake ni kubwa na inaweza kufanyika ndani ya mkoa mzima. Unaweza ukionyesha bima yako ya afya inatambulika na unaweza kupewa huduma. Tunaenda hivyo hata kwenye hospitali na vituo vya afya binafsi. Kwa maana utaingia na service agreement, kwa maana unaweza kupata huduma hata mahali ambapo ulikuwa hutegemei kupata huduma ya afya. Na hiyo itatujengea uimara wa afya za watu wetu, hasa akina mama na watoto. Akina mama ndio nadhani wako kwenye hali ya kuweza kusaidia kuimarisha afya zao. Akina mama ndio wazalishaji, lakini akina mama hao hao ndio tunategemea walee watoto wetu. Kwa maana kwamba access kubwa itakuwa kwa upande wa akina mama na watoto.
Wanawake Live.